Safi kwema?
Kama kawa.
Safi.
Pressure ikoje leo?
Jina mimi naitwa Saidi Gita, natokea Misigiri Singida.
Karibu sana.
Misigiri Singida hapa kufika Dar es Salaam kilomita 800.
Umetoka kwa mguu kwa gari au kwa treni?
Gari baba, mguu unazeekea njiani.
Au sio?
Gari baba, gari.
Atuambie sasa pressure ikoje kwenye swala zima la mashabiki. Tunajua kwamba hawa walishawahi kuwatoa kwenye hatua ya mtoano kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Leo mnacheza nao kwenye Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni. Pressure kwa upande wa mashabiki iko namna gani?
Kwanza kabisa hamna pressure. Hapa tumekuja kula wali nazi. Wali nazi. Kwa sababu gani? Simba kwenye mechi tunazocheza mechi za robo finali za mwisho kwenda robo finali hatujawahi kufungwa. Amekuja wakati sahihi sana. Ni wakati ambao yani tunahitaji kile ambacho huwa ni miaka yote huwa tunaifanya ndani ya miaka 4 hii. Kwa hiyo hakuna pressure.
Imetokea mafuzu, unatamani kukutana na nani kwenye hatua ya robo finali iweze kufuzu, kwa sababu kila mwaka nyinyi mnaisha robo finali mpaka watani wenu wanaita mwaka robo. Imetokea nyinyi mmefuzu kwenye hatua hii ya robo finali, mnatamani kukutana na nani kwenye hatua ya robo finali mtoano?
Kwanza kabisa Simba hatuna wa kuchagua. Yoyote aje. Sisi hata kwenye kundi letu ukiangalia kundi lilikuwa ni gumu, ndio maana unaona Simba hata akishinda mechi hii atakuwa na pointi 9, lakini wenzetu kundi lao wameishia pointi 8 mpaka sasa hivi, si ndio hivyo? Lakini sasa Simba sisi hatuna wa kumchagua, hatuna wa kumuogopa. Aje yoyote, hata Mazembe nani aje, aje tunamkaribisha. Lakini wale wanaosema sisi tunaitwa Makalobo haina shida, lakini mtu ambaye hajazoea kupata huwa ndo hivyo, kejeli haziishagi. Wao wenyewe robo walikuwa wanalilia mpaka wanazimia. Leo hii ndo wanasema Makalobo, mpaka mtu anazimia, mtu anazimia. Yaani mtu kapata tu ndo anazimia kweli?
Lakini kuzimia kule ni furaha imezidi kupitiliza.
Blaza, usidanganye, hiyo ni drama. Hiyo ni drama. Wewe huwezi kwamba eti umeoa unafunga ndoa ndio uzimie. Nani aliyekwambia?
Ni furaha umempata mtu ambaye wewe ulikuwa unatarajia kumpata.
Basi pressure siku hizi kumbe kuna aina mbili, kuna pressure za kisasa. Kwanza kabisa mimi kama Saidi Gita, mimi naona hali ya hewa iko vizuri. Sasa hivi nikiangalia muda ni saa 10 na dakika labda dakika ngapi? Na dakika 17. Lakini mpaka sasa hivi naona mashabiki wamezungumza kupitia vitendo. Na mimi nimetoka Singida, nimekuja kuiunga mkono Simba Sport Club. Hatubahatishi, tumekuja kwa wingi.
Unadhani kwa nafasi ya ushambuliaji pale mbele, mawings wote wawili pale katikati, kati ya Fred na Jobe, aanze nani? Fred na Jobe pale katikati pale, namba 9 aanze nani?
Mimi naomba aanze Pa Omar Jobe.
Kwa nini?
Jobe ni mchezaji ambao kiukweli ametuaminisha kwa asilimia kubwa kuliko Fredi. Lakini wote ni wachezaji. Lakini aanze na Jobe, plan A ile.
So aanze Kanuti kwa sababu Kanuti amefunga sana.
Kanuti ni kweli, lakini kiasilia yule ni mchezaji, ni mkabaji. Kwa hiyo sio kwamba mchezaji wa kumweka moja kwa moja kuwa namba 9.
Kwa asianze. Kwa hiyo Jobe ameaminisha kwamba anajua kufunga.
Ndiyo Jobe kwa kweli nina imani naye mimi kama mimi, kwa sababu na mimi ni binadamu.
Basi waambie mashabiki wa Simba Sports Club, waambie nini ambacho kwa kwenda kufanya uwanjani.
Kwanza kabisa washabiki wa Simba naomba kwa muitikio huu wa kuja uwanjani na kushangilia iwe hivi hivi, ili tuionyeshe dunia sisi tunaitwa Simba. Popote unapofika nchi hii, Afrika Mashariki na Kati, ukanda wote ukifika na jezi ya Simba, haki ya Mungu unaweza kutaja majina yote dunia hii. FC Bayern, Manchester United, Liverpool, unaona. Kwa hiyo hii jezi yetu hii ni jezi ya thamani sana. Kwa hiyo Simba tukashangilie kwa nguvu, tuipe support timu yetu wachezaji, pengine magoli yanaweza kawa zaidi ya 7.
Lakini kocha wa Jwaneng amesema kwamba hatishwi na mashabiki wa aina yoyote ile. Yeye ameenda viwanja vikubwa vyenye mashabiki. Kauli yake wewe unaona kama kuna namna fulani namna, unasemaje?
Ni kweli, lakini kwa sisi Waswahili tunasema hivi kule Iramba, uliza wenyeji.
Kwamba hawaogopi.
Uliza wenyeji watakwambia njia.
Mwenyeji nani sasa Yanga hapa?
Sijataja jina.
Mwenyeji nani sasa ulizwe? Wewe ndio mwenyeji wake nani aulizwe?
Unapotafuta njia uliza wenyeji, hii njia inatoka? Hajauliza. Hii njia wanaopitaga wanajua. Hajauliza. Sasa kwa sababu mwana kulitafuta mwana kulipata, amekuja wakati sahihi amekipata, lakini sisi ndio tutamchagulia tumpakulie wali nyama au wali maharage na kachumbari, sisi wenyewe tutachagua. Amuulize waloya wengine, aiulize.
Kwa leo goli ngapi hapo leo?
Mpaka hapa mimi najua ni goli 3 4.
Acha masaya tatu kabisa.
Chama akikasirika zaidi mpaka hata 7 hizo zipo.
Chama huyo.
Chama Kratos akikasirika zaidi, maana yule ana uwezo wa kuamua timu ikimbie, timu itembee.
Injini ya timu hiyo.
Bwana umetisha.
Asante baba.
Poa.